Karibu tukusikilize baba.
Sana. Kwa hiyo mimi ishu kubwa sana tuna hii ishu ya kuifanya kada ya dereva
Naam. Naam.
iwe kama na nani zingine za kitaaluma, yani fani za kitaaluma.
Ndio.
Unajua udereva umekuwa kama upo kwenye chungu kimoja, yaani ukiangalia haijakaa kitaaluma kama nani zingine zilivyokaa. Unaona, yani inaelea tu, so long as mtu ana leseni basi naye dereva basi inakuwa humo. Kwa hiyo hii sheria iliyokuja ni kama inataka kuichukua kada ya udereva kuiweka iwe rasmi zaidi. Kwa hiyo katika hili swala ukiangalia namna inavyoenda kufanyika ni kwamba udereva sasa toka ilipokuwa kwenye pool moja, sasa tunapunguza ule wigo.
Mm. Ndio.
Tunasema sasa ukitoka kwenye bahari moja sasa tunachukua hii ambayo ni ya umma, tunasema hii commercial, hebu isimame kwa namna yake, alafu kuwe na namna ambavyo madereva wanaweza wakawa wanakuwa wanaanza kule, wakitoka pale wanakuja wanaingia hivyo kwenye kada ambayo inakuwa ni rasmi zaidi. Na sheria ile nimeiangalia na imekaa vizuri, shughuli kuongea na msemaji wangu kwamba ilivyokaa imekaa kwa namna ambavyo itawasaidia zaidi hawa madereva, tofauti na ilivyo sasa ambapo dereva wa bajaji, dereva wa boda, dereva so long as ana ile class C yake, basi anaweza kaingia popote na kutokea popote pale, halafu hana ile seniority kwamba nani amezidiana hivyo. Kwa hiyo wote wanakuwa kama as if wako kwenye kitu kimoja. Lakini kwa hii ilivyokaa ni kwamba sasa inakwenda kuwachukua baadhi yao, kwamba sasa ukitaka kuja kuhudumu kwenye sekta ya umma au kuihudumia umma uwe na sifa ya ziada na pana, yaani kuwa na namna ambavyo wanakuwa na hii madereva hawa itawapa thamani, sababu ukishakuwa na namna, unajua hata kwa soko ukishapunguza ule wingi wa vitu na wingi wake vilivyopo vinakuwa na thamani kidogo tofauti na ilivyo sasa. Sasa kwa namna sasa ikawa ni namna ya kuanza unafanyaje, ikawa takwimu za madereva. Ukienda TRA, TRA yeye anajua namna ambavyo aliuza zile leseni zake, kwamba yeye ametoa leseni amewapatia, polisi amewapatia. Mtu anaweza akawa na leseni C au E lakini hahudumu kwenye sekta, anayo tu C na E. Kwa hiyo ukienda kwenye database ukaona unaweza kusema kama tumetoa C labda 600,000, lakini kiuhalisia walioko kwenye sekta sio hao, au E tumetoa E 700,000, lakini wanahudumu kwenye sekta sio hao. Kwa hiyo haikupi picha nzuri kwamba ni madereva wangapi ambao wanahudumu kwenye sekta kwa wakati huu. Sasa kwa namna ambavyo tunakwenda kufanya kwamba sasa sheria imeanza na hizi ambazo zinamilikiwa au zinadhibitiwa na mamlaka. Kwamba LATRA ni mdhibiti wa usafiri nchi kavu. Sasa yale ambayo LATRA inadhibiti inasimama nao, kwa maana ile commercial, ndio hao madereva wanakuja kuhudumu huku wawe na namna watakavyoweza kusimamiwa vizuri. Na kumekuwa na maswali ambayo yanahoji kwamba sasa inakuwaje dereva asimamiwe na sheria mbili, kuwe na sheria ya LATRA alafu kuwe na sheria ya polisi ile ambayo ni Road Traffic Act. Sasa majibu yake rahisi tu kwamba Road Traffic Act inasimamia, ndio ambayo inatoa ule msingi wa leseni za udereva. Kwa dereva atakapoanza atapita huko, atafundishwa, atapata leseni. Leseni zote na madaraja yake yatapatikana kwa sheria ya usalama barabarani ambayo ndio Road Traffic Act ya mwaka 1973. Kwa hiyo hiyo itampatia hiyo leseni. Sasa ili uhudumu kwenye sekta, sawa, kwamba tukuwa na hiyo leseni haitoshi. Sasa ili uje kwenye sekta, wasema inabidi sasa tuwe na namna ambavyo huyu mtu tutamtazama na kumpa thamani aweze kuingia huku. Na huku sasa ili uje huku tutakupa, hatukupi leseni, tutakupa cheti. Sasa huyu Tunamthibitisha aweze kuhudumu kwenye sekta ya umma, aweze kuhudumu. Sasa utaona sasa kunakuwa na namna ambavyo mtu au dereva anakuwa alikuwa chini na lena, akaja na D, akapata leseni na madaraja yake, sasa anataka aingie kuhudumia umma. Kunapo sasa unakuja kwenye mchakato mwingine. Kwa hiyo unaona kwamba una watu ambao wamewekwa vizuri na thamani yao inakuwa kubwa, kwa sababu kuna mamlaka ambayo imewaweka na kuweza kusimama nao vizuri. Na ukishaingiza huku sasa, mtengeneza kazi data ambazo madereva wote ambao mmewathibitisha mnawaweka mle, sababu kumekuwa na maswali mengi na malalamiko yanahusiana na swala la mikataba. Lakini sasa kwamba dereva na mmiliki wanavutana hivi, kwamba kanichukua leo, kanifukuza, kaniondoa. Lakini sasa ukisha kuwa nako kwenye kazi data ambayo ni ya mamlaka na sheria vile vile ya leseni, kwenye masharti ya zile leseni za usafirishaji wote, iwe ni gari za ukodi, iwe ni gari za mizigo, iwe ni gari za abiria, kwenye masharti ya leseni zao, kwa sheria sasa inasema wanapaswa kutumia dereva ambaye amethibitishwa na mamlaka, kwa sababu wanahudumia umma. Kwa hiyo wamiliki wote sheria imewaelekeza kwenye moja masharti ya leseni zao wanapaswa kuwa na madereva ambao mamlaka imewathibitisha. Kwa utaona hawa ambao mmewathibitisha soko lao linavyokuwa na wigo wao unavyokuwa. Kwa hiyo hapata kuwa na dereva ambaye atatoka chini amejifunza siku ngapi, ghafla anahamia huku, lazima taenda kwa namna hiyo. Kwa sasa hii italeta mambo mengi sana ambayo ni mazuri. Kwanza itafanya kuwa na madereva wenye uwezo kwenye soko wanahudumia, sababu wamepita mchakato wa kukua, tutakuwa na madereva ambao wana uwezo na sifa. Lakini pili, kwa kufuatiliaji utajikuta unakuwa na madereva ambao wanathamini mali na maisha. Kwa hiyo kwa namna hiyo ndio namna ambayo tunakwenda sasa kuwapata madereva wazuri.
Kwa hiyo nadai return yangu mileage na gharama pia za kuupakilisha huu mzigo, kwa sababu nimekaa nao bandarini zaidi ya siku 4 5, mpaka nafika hapa leo mnaninyang'anya gari kwa sababu ya kwamba gari imetumia gharama kubwa sana kutengeneza, kwamba mimi nimevunja vunja gari.
Ndio.
Kwa hiyo nitahitaji munipe fidia. Kwa hiyo nahitaji hizi gharama zangu munipatie, niwapatie dokumenti zenu. Wao wakasema kwamba kwanza kabidhi gari. Nikamwambia gari hiyo hapo nimeshamkabidhi. Mimi naondoka na dokumenti. Mimi nikaondoka na dokumenti toka tarehe 13 mpaka leo ninazo dokumenti. Wao wananipigia simu kwamba wananiambia peleka dokumenti custom Misugusugu ili tukazichukue pale gari iweze kuondoka. Mimi nimewaeleza mimi nahitaji pesa zangu kwanza, mnifanyie malipo ili niweze kuachia dokumenti zenu, mfanye arrangement ya jina, gari iweze kuondoka. Issue nahitaji malipo kwa sababu nimezoea kuona kwamba dereva ananyang'anywa gari kwa staili kama hii, alafu baadaye inakuja barua ya kufukuzwa kazi. Ni hiyo iliyokuwa imenitokea.
Baada ya kukutana na changamoto hii, kuna hatua gani labda ulizichukua?
Nilichukua hatua, nimeenda kituo cha polisi pale Kibaha maili 1, wakaniambia hiyo kesi yako ni ya TRA kwanza, anzia TRA. Nikaenda TRA maili 1 mkoa wa Pwani, TRA wakampigia simu custom wa Misugusugu pale checkpoint, akasema huyo dereva akae na dokumenti zake mpaka watakavyoweza kumalizana.
Ndio.
Kwa hiyo bado ninazo dokumenti mpaka leo na nimekuja kwenye chama kuweza kuwasikiliza na wenyewe wananisaidia namna gani.
Sawa kabisa. Kumekuwa kuna malalamiko, yani malalamiko mengi ya madereva wakizungumzia hili swala kwamba waajiri wao huwa wanavunja mikataba wakati ambao sio sahihi. Je, hii issue ni kwamba madereva hawa waajiri wamekuwa wanafanya hivi kwa sababu tu wasilipe mishahara au kuna sababu nyingine ambazo labda nyinyi kama madereva huwa mnakuwa mnaenda tofauti na waajiri wenu, ndio maana hutokea vitu kama hivi?
Hapana, mara nyingi matajiri wamekuwa ni watu wa kumdhulumu sana haki zake dereva. Mfano, wewe umeona mimi nadai mishahara miwili, wa mwezi wa 6 na huu wa mwezi wa 7, alafu na return mileage, alafu na gharama za kupakilisha huu mzigo na overstay, nadai kitu kama milioni 1, alafu wanakuja wananiambia gari yangu imekosti spare nyingi sana, za milioni 7,500,000. Maana yake ni nini? Maana yake nisidai pesa ninayodai, tufidie matengenezo ya gari. Sasa tufidie matengenezo ya gari, mimi mmiliki wa gari.
Okay. Na katika mkataba inazungumzaje, mkataba unazungumzaje kuhusiana na matengenezo ya gari?
Matengenezo ya gari katika mkataba wa dereva yapo kwa tajiri, kwa sababu yeye ndo mmiliki wa gari. Mimi shughuli yangu ni kuendesha gari, kufikisha mzigo salama, kurudisha gari na mzigo salama Dar es Salaam. Mimi sihusiki na matengenezo yoyote. Gari ikifa bifu, anatengeneza tajiri. Mimi siwezi kutengeneza gari.
Sawa. Na kama ulivyosema kwamba ikitokezea gharama zikawa zimezidi, yani gari ikawa imeharibika sana, gharama zikawa zimezidi, je, katika mkataba kati ya dereva na mwajiri huwa inakuwaje kwamba kuna percent dereva huwa anakatwa au mkataba unakuwa unasemaje hapo?
Katika mkataba hakuna kipengele cha kutengeneza gari dereva. Gari yoyote inatengenezwa na mmiliki mwenye gari. Ila tu kama dereva anaendesha gari tofauti, kunakuwa na onyo, unaandikiwa barua kwamba bwana gari una matumizi nayo mabaya na nini barabarani. Kwa hiyo kunakuwa na onyo ambayo mimi sijawahi kupewa onyo yoyote toka nilivyoingia kazini mpaka leo kwenye hii kampuni.
Sawa sawa. Na katika tatizo lako umezungumzia kwamba umefika katika chama cha madereva ambacho ni TADU.
Na ndio TADU.
Je, Mpaka sasa hivi umefikia katika, yaani umefikia wapi kuhusiana na swala la TADWU kukusaidia kuhusiana na tatizo lako?
TADWU wako tayari kunisaidia. Kesho tunaweza tukafika ofisini pale Efficient Freighters Misugusugu kwenda kuona inavyokuwa. TADWU wako tayari kwenda Misugusugu kwa tajiri yangu.
Sawa. Na je, tuzungumzie hichi chama cha madereva. Je, unakionaje katika kusaidia wanachama wake?
TADWU wanajitahidi, wapo mstari wa mbele, kwa sababu hata nilivyowaletea swala hili wakalipokea vizuri na wako tayari wakati wowote kuanzia kesho twende pale kwa tajiri kwenda kuweza kunisaidia namna itakavyokuwa.
Sawa sawa kabisa. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mpaka sasa hivi umefikia katika njia nzuri za kuweza kupata haki yako ya msingi.
Nipo kwenye njia mzuri, nikiambatana na TADWU haki yangu nitaipata ya msingi.
Sawa sawa. Unawashauri nini madereva wenzako ambao bado hawajajiunga na vyama hivi vya madereva? Yaani vyama vya madereva, tunakizungumzia zaidi chama cha TADWU ambacho hata mimi ninajua kwamba ni chama ambacho huwa kinasaidia sana madereva wengi ambao nakutana nao. Kila dereva ambaye nakutana naye ananiambia changamoto zake nyingi zinatatuliwa na TADWU. Unawazungumzia vipi madereva ambao?
Kwa ujumla niwape taarifa madereva, tunatakiwa tuwe katika vyama, haswa TADWU. Tujiunge na chama tuweze kutatuliwa shida zetu na changamoto zetu zinazotokea kwenye makampuni yetu tunayofanya nayo kazi.
Sawa kabisa. Waajiri wengi wa madereva wanaoendesha magari makubwa wamekuwa wakivunja mikataba, ambapo mikataba hiyo haistahili kuvunjwa kistahili kama hiyo. Hata malipo pia nayo yanakuwa yana usumbufu. Kiukweli madereva wengi wamekuwa na changamoto hii na madereva wengi sana wanalalamikia hili swala. Kwa hiyo ningeomba vyombo husika ambavyo vinahusika na haya maswala, wanapoletewa malalamiko haya waweze kuyafanyia kazi ili mambo mengine yaweze kwenda sawa. Nashukuru sana Bwana Athmani, na karibu tena katika studio yetu ya Tanzania Drivers Media, na naamini kwamba tutakuwa tunapeana misaada katika mambo mbalimbali ili kuweza kuisogeza hii tasnia ya udereva mbele.
Asante sana, asante sana.
Asante, karibu sana.